Askofu wa Jimbo Katoliki la Kitui Joseph Mwongela amewataka wanasiasa kote nchini kuhakikisha kwamba Wakenya wanaishi pamoja kwa amani na utulivu kabla, wakati na baada ya uchaguzi ujao, kwani uchaguzi ni mchakato unaopaswa kutokea na kupita bila kuharibu hali ya amani nchini. Mwongela ambaye alikuwa akizungumza wakati wa mahafali ya kwanza ya chuo cha udaktari cha Our Lady of Lourdes huko Mutomo alisema kuwa Wakenya wanapaswa kueleweshwa kuwa uchaguzi huja na kupita na ni haki yao kuwapigia kura viongozi wanaowapenda na kuwaacha wale wasiowachagua. Askofu pia aliwataka Wakenya kutokwepa kupiga kura kwani ni haki yao ya kidemokrasia na ni muhimu katika kuhakikisha kwamba wanawachagua viongozi ambao wanawaamini wanabeba maono sahihi ya kubadilisha taifa hili.
To make it a great country. And now as we approach the general elections, which is not very far from now, we thank God for the peace that we experience in our country so far and urge our leaders to continue their campaigns in a peaceful way, respecting each other, not to use abusive words, not to incite people into violence. We let's live as brothers and sisters. But to all voters, all Kenyans, let's get out in big numbers to exercise our right of choosing our good leaders. And the ones whom we get, let's also respect the wish of those who have elected. Whoever wins, let him or her be accepted by all to continue serving our country so that we can develop our good Kenya being a place where God has put us and we are all brothers and sisters.